Muda unazidi kwenda, kila mtu amekuwa akisema la kwake kuhusiana na mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Tanasha. Visa, mikasa, shuruba, vijembe ni tafrani tu. Juzi Tanasha alitangaza kufanya balaa kubwa kwa mwaka huu 2020, kwa maana 2020, hususan kwenye kazi zake za muziki, kwani kwa mujibu wake ni mawe mengi sana ambayo tayari amekwisha yaandaa kukabiliana na mchezo huu unaohitaji akili nyingi na sio nguvu. Yaani nguvu ni kidogo sana, lakini akili ni mingi mno. Lakini kulikuwa na taarifa ambazo hazikuwa rasmi, zilikuwa zikisambaa sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii zikidai kwamba Tanasha ameenda mahakamani kudai alipwe au apewe nusu ya mali za Diamond Platnumz kwa sababu wamezaa pamoja, so inabidi apewe nusu ya mali za Diamond Platnumz ili aweze kumlea mtoto wake Nasib Junior. So ni kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, aliachiwa nyumba South Africa kwa ajili ya watoto. Hamisa Mobetto pia kuna pesa ambayo huwa anapewa kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya mtoto. So Tanasha kupitia Insta story yake ameshare na sisi juu ya taarifa hizo na kudai kuwa hazina ukweli wowote. So ni watu tu ambao wanazusha na kutengeneza news ambazo hazina ukweli wowote, ni kwa ajili ya kumchafua yeye. So Tanasha kupitia Insta story yake ameshare na sisi kwa kuposti ujumbe ambao unasomeka "Too much fake news about me out there. Careful what you read, lies be everywhere." Kwamba habari nyingi za uongo, yani kuna habari nyingi ambazo zinasambaza uongo, kwa hiyo kuweni makini na kile ambacho mnachosoma, kuwa makini kwa kile ambacho unachosoma kwa sababu hakina ukweli wowote tu, ni watu ambao wanazusha hizi habari. So Tanasha amekanusha kupitia Insta story yake juu ya taarifa ambazo zilikuwa zikidai kwamba yeye amempeleka mahakamani Diamond Platnumz alipo nusu ya mali ili aweze kumlea mtoto wake. So ni fake news. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana Sinza Makaburini. Sasa ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama viatu, mikoba, saa na magauni mbalimbali. David Sportswear na rabakali za kike na za kiume pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy kwa rabakali na bei bomba. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama.